Mama anaweza kula matunda kiasi cha bakuli. I mean, sasa wasikilizaji hawezi kuniona, lakini tunasema
Okay. Eh,
Kwenye kipimo cha mkono.
kipimo cha mikono hii miwili.
yaani hayo matunda mchanganyiko au ile maana kuna wengine wanachukua sema sasa ukisema kwa mkono hivi akai mawili, tikiti moja tu lenyewe lishajaa hapa.
Matunda mchanganyiko.
Kumbe ni ile mchanganyiko wa matunda.
Mchanganyiko wa matunda.
Kwa mfano sasa hicho kipimo cha mkono unaweza akawa na tunda gani na tunda gani?
Anaweza akawa na tikiti, anaweza akawa na embe, anaweza akawa na papai, yale matunda ambayo anaweza yakapata yaliyoko kwenye eneo lake.
Okay. Mm. Okay.
Lakini kitu kingine ninavyosema vimiminika.
Mm.
Vimiminika inaweza ikawa chai, maji, supu, mtori, lakini kwa kiasi anachohitaji, kwa sababu wakati wa kunyonyesha unahitaji calories. Sasa sijui Kiswahili chake nini, lakini calories zaidi 500 tu.
Mm. Mm.
Yaani kwamba unahitaji kiasi kidogo cha nyongeza. Kwa kama ni milo, mama anayenyonyesha anakula milo 4 badala ya milo 3.
Mm.
Lakini sisi unakuta watu wengi akijifungua milo mpaka 6.
Okay. Okay.
Yaani anaambiwa kila saa anatakiwa ale anyonyeshe.
Kula maziwa yatoke ya
Mm.
Kula unyonyeshe, kula
kutosha, mtoto ashibe.
Mm.
unyonyeshe. Matokeo yake anajikuta ameongezeka uzito kupindukia, alafu maziwa hayatoki kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, saikolojia.
Okay. Saikolojia yake haijakaa vizuri.
Kama mama ana stress lazima itaathiri uzalishaji wake wa maziwa.
Mm.
Kama mama hapumziki, ana kazi nyingi, hapati muda wa kupumzika, lazima atazalisha kiasi kidogo cha maziwa.
Okay. Hapo hapati muda huo. Mm.
Kwa hiyo hiyo tena itaenda kumwathiri mtoto, kwa sababu tunasema makuzi ya mtoto kiakili ni zile siku 1000 za mwanzo, kuanzia mimba inavyotungwa mpaka miaka 2.
Mhm. Yeah.
Na ndani ya miaka 2 kuna hii miezi 6 ya mwanzo ambao mtoto anatakiwa anyonyeshe maziwa ya mama peke yake bila kupewa kitu chochote, hata maji.
Okay. Mama tu. Mm.
Kwa sasa mama asipopata mlo mzuri, asipopata hiyo support, asipopata kupumzika, anajikuta anazalisha maziwa kidogo, alafu mtoto inabidi aanzishwe vyakula vya nyongeza mapema.
Mm. Mm. Okay.
Matokeo yake sasa tunamuingiza mtoto yuko kwenye udumavu.
Okay. Na hiyo kidogo inawezekana ikawa pia yasiyokuwa na ubora, sio?
Kabisa.
Okay, sawa. Nzuri sana. Hebu tuandikie swali lako msikilizaji kupitia nambari yetu ambayo ni 0783882266, 0783882266. Inakuwa nzuri na iko sawa endapo kama utatuandikia swali lako kuhusiana na masuala mazima ya kunyonyesha na vyakula vya kuzingatia. Pengine unatamani kufahamu katika mazingatio mama anayenyonyesha aweze kutumia vyakula gani, iko kwa namna gani. Kuna wale wenzangu na mimi wako kwenye kunyonyesha kama hivyo, ndio ameambiwa zingatie tena na vyakula, anamalizia na vyombo vikali, vyombo vitupu. Mamko atakuwa amenielewa hapa. Unakuta labda kama ndo pombe pombe hizi anatumia sana tu na bado yuko katika hali ile ya kunyonyesha. Sijaelewa labda ina athari kiasi gani ama hili nalo liko vipi hasa kwa wale ambao wamekuwa wakitumia vitu kama hivyo. Hiyo ni moja, na mbili yake leo mimi nauliza dabu na mbili yake natamani kujua kuhusiana na haya matunda ambayo ameyazungumza. Kuna wale wenzangu na mimi huwa wako kwenye upande wa juisi zaidi. Sijui je na yenyewe hii yafaa kuweza kutumia mtindo huo, na vipi sasa kama mtu natumia neno baya kidogo, atajiwekeza huko zaidi na kuacha vyakula vingine makundi fulani hivi, ikoje hii? Karibu sana. Mawili haya.
Kwenye unywaji wa pombe, hasa pombe kali, hairuhusiwi kabisa kwa mama mjamzito, hata kipindi hicho cha kunyonyesha chote hairuhusiwi, kwa sababu kuna kiasi fulani ambacho kinaweza kikapita kwenye maziwa na kwenda kumwathiri mtoto.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Lakini kuna kimea kwenye bia
Mm. Yes. Yes.
ambacho hicho kimea kina kiasi kikubwa sana, sana cha vitamin B ambayo inaweza ikamsaidia kuzalisha maziwa.
Mm.
Kwa mfano, bidhaa kama Grand Malt
Mm. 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 Ndio mfano ehe.
mfano ikamsaidia mama kuzalisha maziwa, lakini sio.
Mhm. Okay. Mm. Sio pombe kali. Sawa, naomba tuweke nukta hapo. Tutarudi sasa kuja kufahamu vizuri zaidi kuhusiana na hizi mambo ambazo tunazizungumza. Lakini athari ni zipi sasa kama mama huyu anayenyonyesha hajazingatia chakula sahihi? Sawa, athari zinakuja vipi na huyo mtoto kwake, na mtoto pia anaweza akatuambia hapa vizuri kabisa.